We bro,
Ewe,
vipi bwana?
poa sana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Mi niko sawa pia, sijui kama umenijua ama bado.
Hii ni new number sasa, si uniambie ni nani?
Najua nimekupigia simu late sana lakini ni Junior.
Hey, na mbona unanipigia simu saa hii bro?
Bwana, unajua imekuwa long time bana, nimeona at least nikupigie. Unajua mambo tangu iende vile kulienda. Sahii labda niko na nafasi at least yenye naweza ongea na nyinyi huko nyumbani.
Okay, hebu niambie tuone.
Mi niko sawa bana, niko nini tu kupambana tu, lakini niko sawa.
Hii sasa, hii mambo yako hii yenye nilisikia hii bado inaendelea?
We nilishughulikia, lakini hata unajua sasa hakuna mtu nimenini, hakuna mtu nimepigia simu huko nyumbani. Hata najaribu ni kama nipate nafasi nikuje nitembee huko, lakini inakuwa ngumu kidogo juu ya hiyo mambo ilitokea yote.
Ndio.
Sasa unajua hata na yeye madhe sijawahi ongea na yeye, mzae sijawahi ongea na yeye.
Ndio hata nashindwa mimi, mbona umenipigia saa hii?
Hakuna kitu mbaya, mi niko sawa na nini, hiyo hali nilikuwa nilimalizana nayo.
Okay.
Sasa sijui madhe anaendelea aje, unajua nilimuona kitambo sana
Madha ako poa.
na mzae juu
Sahi pia.
unajua mzae alikuwa ameleta issue huko nyumbani bana, naona ni kama sasa mimi mwisho kumuongelesha aliniambia sitaki kujua, usiwahi nipigia simu, na kuanzia leo mi simu, we si mtoto wangu, tafuta mzazi mwingine.
Sasa si wewe mwenyewe. Unajua sasa wewe ulienda ukajiingiza na kitu. Hata mimi nimekuwa hata singeshika call yako, ningejua ni wewe mimi singe. Hujai piga simu ukatuweka.
Bana mbona usiongee na mzae bana, mimi niko sawa.
Hai, wewe kitu utafanya, pigia msae umuelezee venye ilienda, venye kuko saa hii.
We, uko sure mzae atanisikiza?
Ya atakusikiza tu, wewe mwambie, mpigie na new number.
We. Unajua mimi bro, mimi mpaka naogopa kuja huko nyumbani juu ya hiyo hali ilikuwa bana.
Wewe haina shida. Wewe mpigie, muongeleshe, si ni baba yako, ni baba yangu. Sasa mimi hakuna venye nitaanza kumuelezea. Ama sawa, fanya aje?
Nakusikia.
Wewe utapigia mzae ama pigia madhe kwanza na umuongeleshe. Usimfiche kitu yoyote, wewe sema tu venye kuko.
Madhe ako nyumbani.
Madhe yako,
Mzae na yeye ako kazi ama bado pia yako?
mzae yako kazi.
We. Na mimi nimeshindwa haki, nimeshindwa cha kufanya, nimeshindwa, niko na stress kaa zote.
Wewe mwenyewe ndio ulijiletea shida, ama kama ni kukuingiza walikuingiza, hiyo iko shida yao.
Sasa shida gani bro? Na unajua ndo kazi yenye sisi tunafanya. Si eti ni kitu nilijitakia ama ni kitu ati niliamuka nikasema nataka nini, nataka niingie. Hiyo ni mission tulikuwa tumeenda. Na vitu vile tulienda Mombasa hivyo, tulikuwa na furaha, kila kitu ilikuwa sawa. Hakuna mtu yeyote mwenye angejua ati hiyo kitu itafanyika. Hiyo kitu ilitupata ghafla tukiwa kwa kazi. Sasa unaona vitu kama hizo manze, unapata sasa kai. Mpaka mimi nashindwa hizi ni gani?
Sasa wewe makosa ulifanya kupigia madhe, kumtishia kidogo, unapigia mzae kumtishia juu unawatoa nini? Sasa si unaona wewe mwenyewe ndio ulijiletea hiyo shida. Sasa wewe jipange venye unajipanga, ukuje nyumbani uombe mama msamaha, uombe baba msamaha.
Haya.
Bro, hiyo kitu inanisumbua, ndio kitu inanisumbua kwa kichwa. Mi unajua sasa shida kwenye hiyo kitu mi nilisort kwenye niko. Haya, kwenye sasa unajua kwenye niko sina shida sababu sasa boss yangu mwenyewe alinielewa juu tulikuwa naye kwa mission. Yeye hana shida na mimi, yeye alini understand mpaka hata unajua sasa alinionea huruma kunirudisha kazi, vitu kama hizo. So kuna mambo mingi tu na sort manze.
Okay.
Eh?
Lakini ishu kubwa ni wewe kusikizana na wazazi.
Sasa hiyo ndo kitu inanisumbua akili. Juu nisha sort out kila kitu mpaka platform online najua. Mafani wamekuwa nini? Mafans wote wamesimama na mimi na sijaona ubaya yao, lakini sasa mahali issue inanisumbua ni huko home sasa kwa wazazi na watu kama nyinyi wa familia. Unajua sasa kuniamini na kunielewa ni ngumu, na hii muda yote yenye nimekuwa nje.
Sasa mi kwanza, kitu ya kwanza, wewe ukikuja nyumbani siwezi kukutana na wewe kitu ya kwanza.
Bro, mimi sina shida.
Kama umebadilika ama bado ungali na hiyo mashetani, mi sijui.
Bro, mimi sina shida na hiyo kitu. Hiyo vitu nilikuwa, lakini ni vitu ilifanyika na ni mambo ya dunia na already ishaisha.
Sasa hiyo ni shauri yako. Mimi hata ningejua tu ni wewe unapiga simu, mi singeshika.
Fanya aje bro? Unajua hii vitu already ishafanyika na tushakubali na ishapita. Na ingekuwa ni ukweli hiyo vitu, mimi ningekuwa bado ningali ama ningekuwa bado niko na issues zangu zingine zenye bado na involve na hizo vitu. Kitu ya kwanza sasa mimi singekuwa kazi. Kitu ya pili, singekubaliwa na hao mafani wangu, singekubali kuochiwa kwa platform tena, na unaona mpaka platform ishanikubali kwa mara nyingine.
Sasa tuseme uko sawa.
Niko sawa bro, sina nini, sina issue mimi. Hata ndo na plan vile nitatembea huko home basi, nikuje niongee na wazazi.
Sawa, mi nitajaribu kukuongeleshea kwa wazazi pia venye wataniambia, alafu nitakuambia.
Ah, sawa. Mimi niko sawa. Ni shughuli shughuli tu, hata ndo naingia kazi saa hii.
Okay.
Ah, kuna nini? Kuna mambo ilitokea kwa bosi wangu jana nini, kuna mambo yenye ilitokea, kuna fujo ilikuwa huku, majangili walituvamia wakanini, kachukua mtoto wake wakaenda na yeye, na unajua pia kuna issues zenye zimetokea kwa Mofa pia. Sasa unajua Mofa ni kama Mofa amechukuliwa na majangili bana, anawafanyia kazi saa hii.
Sasa Mose nani Mofa ame nyinyi mambo yenu hata imekuwa ngumu.
Ni kazi tunafanya bro, si kupenda kwetu.
Na simuwache. Kama kazi ni mbaya, waachana nayo.
Sasa ni kazi tunafanya kila siku. Hiyo ndo kazi inatulisha huku Nairobi. Hiyo ndo kazi inafanya tunavaa. Hiyo ndo kazi inafanya tunalipa.
Kazi
Hiyo ndo kazi inafanya tunalipa nyumba, si ndio? Haya, kando na kulipa nyumba, hiyo ni kazi inafanya pia sisi tukae huku na furaha. Na pia nyinyi huko nyumbani hatuwezi waachilia tu hivyo. Mnaweza taka msaada wetu. Hatuna mahali pengine pa kutoa pesa. Hatuna kitu ingine ya kufanya.
lakini ukijua kazi haiendani, kama kazi sasa inakuumiza hivyo, inakufanya unatengana na watu wa nyumbani nini, heri uachane na hiyo kazi urudi ukae nyumbani.
Bro, unajua maisha ya home vile inakaa. Siri ya hujui.
Hiyo naelewa, lakini sasa unajua inaweza fikia mahali sasa kushindikane kabisa. Sasa kama saa hizi unakaa town nyumbani usikizani na mtu, sasa utakuwa unakaa maisha gani?
Bana, mimi nimeshindwa. Sana nashindwa saa hii, unaona Mofa na yeye sasa vitu zimemu. Lakini sawa basi. Acha nijue chini.
Wewe kitu na labda naweza kusaidia wewe, achana na kila kitu yenye unafanya, kuja nyumbani, sikizana na wazazi kwanza, ndio utafikiria kama utarudi hiyo kazi.
Acha nijaribu nione bro, lakini sina uhakika. Sina uhakika kama naweza nini. Kama naweza nini. Sasa unajua siwezi acha Director J peke yake. Na ni mimi ndo one of the boys mwenye ana trust labda saa hii. Mwenye naweza trust, naweza fanya na yeye kazi. Ananiamini na muamini.
Haya sawa, kama unashinda kuamini.